Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Mnandi Junior, Mnandi JR, shabiki na mwanachama ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaungana naye hapa kwenda kuangazia mchezo wao wa nusu fainali kombe la CRDB Bank Federation, mchezo dhidi ya Coastal Union. Tuone kama wanaishia hatua ya nusu fainali ama wanatinga fainali kuwasubiri kati ya Azam FC ama watani zao Young Africans. Bwana Mnandi JR, Mnandi Junior, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia pumzi, na leo kila mwana Simba kokote alipo, insha Allah aiombee dua Simba yake, aiombee dua wachezaji wetu, tuwaombee dua benchi la ufundi, tuwaombee dua mashabiki wote ambao watakuwepo pale Airtown Arusha kwa ajili ya kuisupport Simba Sports kama walivyofanya pale kwenye uwanja wa CCM nini pale Mbeya.
Mambo yanakwenda Sokoine?
CCM Sokoine pale Mbeya. Walijaa kwa wingi, walitusurprise mashabiki wengi wa Simba. Mechi imepigwa saa 8 kwa mara ya kwanza, uwanja full house. Mapema kabisa, yani mpaka kufika saa 6 uwanja umeshajaa. Ile ni jambo kubwa sana ambalo halijawahi kutokea. Hizi timu kutoka Kariakoo, timu kongwe, hazijawahi kucheza saa 8 kwenye mashindano ya NBC Premier League ama ligi ya Tanzania kiujumla. Lakini Simba tumeanza kucheza saa 8 na uwanja full house. Kumbe sio shida zetu. Hata kama mechi inapigwa saa 2 asubuhi, wana Simba sio shida zao, wanajaza uwanja. Kwa hiyo naamini leo mapema sana uwanja wa Sheikh Amani Abeid Arusha utajaa mapema sana. Wenyewe wanapaita sehemu ya kutalii, jiji la utalii. Mimi naamini jiji la kutalii leo tutaenda kutalii vizuri. Ulimuona semaji letu lilivaa pamba lile, wanavaa mafama. Wanavaa watalii. Haujaliona lile pamba lile wanyama wetu ambao wapo kwenye mbuga zetu.
Nimeliona.
Tembo yupo pale, kifaru yupo pale, umeona bwana. Kwa hiyo ni sehemu ya kuonyesha kivutio, na sisi ni Simba Sports ndio kivutio pia, sababu ni mnyama ambaye yupo kwenye mbuga hizo hizo. Kwa hiyo naamini jiji la Arusha leo linapendeza na litapendeza na tutalinawirisha baada ya kutamatika kwa dakika 90 za leo dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Kaya kutoka pale Tanga. Namuona mzee wa kunyoosha ameniona, anatabasamu, ana fly, mwanangu wa faida amekuja hapo kwa Mnyasa Media hapo Magomeni, nimekuja kutamba. Wanasema kwa nini Mnandi Junior hatujamuona pale Arusha kwenda kusupport Simba Sports? Kiukweli bado sijapata sponsor kunisafirisha kwenda nje ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini akishapatikana sponsor nitasafiri kila mkoa, nitasafiri kila nchi ambayo Simba ataenda kucheza, sio hapa tu. Naamini kila kitu ni swala la muda. Wadau wengi wamenipigia simu juzi, wamenipigia simu jana, wakiona posti zangu wananiuliza uko Arusha au uko wapi? Nikamwambia hapana, mimi niko Dar es Salaam, naendelea kuisupport timu yangu nikiwa hapa. Waliokuwepo Arusha ni wana Simba, tuliokuwepo Dar es Salaam ni wana Simba. Uwanja wa Arusha hautoweza kujaza mashabiki wote wa kutoka Dar es Salaam na mikoa mingine. Kwa hiyo naamini walioweza kusafiri kutoka Dar es Salaam tumewatakia kila laheri, naamini wamesafiri salama, na wengine mpaka sasa hivi hawajafika, wanakaribia kufika Arusha, tunaombea dua wafike salama, na wale wanaosafiri kutoka mikoa jirani ya Arusha na mikoa nje ya pale kabisa Arusha, sababu wapo wengi wanatoka kwenye mikoa mbalimbali wanaenda kuiangalia Simba, na wengine wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania kwenda kuangalia Simba kwenye mchezo wa semi final. Kwa hiyo naamini utakuwa mchezo wa kiushindani, mchezo wa kibabe, lakini mchezo wa kikatili. Wao wanataka kulipa kisasi kwa nini tuliwafunga goli 2-1 kwenye uwanja wao pale Mkwakwani Tanga. Wanataka kwenda kuonyesha kwamba wao ni nani kwenye mashindano haya. Wao waliweza kumfunga mtani wetu goli 3 na mtani wetu pia akapata goli 3, lakini mchezaji wao Sopo alipiga hat-trick kwenye uwanja ule ule wa Arusha. Kwa hiyo naamini leo ni uwanja mwingine unaenda kuweka tena kumbukumbu, lakini sisi tunaenda kumbukumbu kwa kuwapiga hizo goli 3 na kuendelea. Sio kupiga hat-trick. Hatujawahi kupiga hat-trick na mtoto wa underground. Haijawahi kutokea na haitotokea mpaka Simba itakufa.
Bwana, Coastal Union ni timu ambayo inawafahamu sana Simba kwa maana namna ambavyo mnacheza na wao hamtafutani sana kwa sababu wachezaji ni kama wanaendana hivi, na ukizingatia Coastal Union bila shaka kwenye taji la ligi kuu huko hawawezi kulitwaa kutokana na mazingira ya msimamo jinsi ulivyo, lakini kwa upande wa kombe la CRDB bila shaka wana karata yao siku ya leo kwenye mchezo wenu dhidi yenu nyinyi Simba. Uone kwamba Coastal Union anaweza akawa kigugumizi, anaweza akaleta utata, anaweza akaleta kiambaza na mwisho wa siku nyinyi mkaishia hatua ya nusu finali na mkaanza kuchekwa mtaani kwamba mmemkimbia Young Africans.
Kwanza ukiona tumeondolewa leo kwenye hatua ya semi final, maana Simba kuwa mpe salamu ya kuagana naye kwenye mashindano yote. Kama ataondolewa leo Simba kwenye semi final, basi ana asilimia 99.9 za kuwa kuyaaga hayo makombe yote. Akili yetu na mawazo yetu ni kwenda kurudisha mataji ambayo tumeyapoteza kwenye kabati letu misimu minne mtawalia iliyopita. Hayo ndio malengo yetu, na hata jinsi tunavyocheza msimu huu unaiona kabisa hii ni Simba tofauti ya misimu minne nyuma. Haina ubishi, haina maneno, haina maswali. Majibu yanapatikana uwanjani. Simba Sports inacheza kimkakati. Simba Sports inacheza kibingwa. Unajua mtu akicheza kibingwa unamjua eh? Na mtu ambaye akicheza kama vile anasubiri apewe uji, mgonjwa alikuwa mahututi, unajua. Ana swala la muda tu Israeli kwenda kutia saini kwenye faili lake na kuchukua roho yake. Ndio unaona kabisa. Lakini Simba Sports inacheza kibingwa. Yaani muda na wote na wakati wote Simba anaenda kuwa bingwa. Kashakuwa bingwa kwenye Muungano Cup.
Tumeshakuwa bingwa kwenye kombe la mashabiki ambaye kwa mara ya kwanza limeanzishwa msimu huu na sisi, na tumelichukua tukiwa pale KMC Complex. Na dada zetu pia wametangazwa kuwa mabingwa kwa KMC Complex. Na sisi pia tutatangazwa tukiwa mabingwa kwenye mchezo wetu wa pili kuelekea mchezo wa mwisho, mpaka tumebaki na michezo mitatu wa NBC Premier League. Tutatangazwa pale wakati tunacheza dhidi ya Singida Black Star. Yaani mchezo huo Simba atatangazwa kuwa bingwa kwenye mchezo huo pale pale KMC Complex. Sasa utaniambiaje sasa hizi Coastal Union eti awaze kumfunga Simba aende finali? Kama aliingia finali na akamshindwa nyuma mwiko, wakaenda kwenye mikwaju ya penalty, hawezi kwenda finali dhidi ya Simba. Alipata nafasi hiyo Singida msimu ulioisha, alipata nafasi hiyo Azam kule Mtwara, hawezi kupata nafasi hiyo Coastal Union. Sawa? Yaani underground apate nafasi hiyo akatufunga sisi akaenda hatua ya finali. Hiyo ni never. Sahau. Yaani hiyo sahau, kwa sababu mpaka sasa tumepoteza mchezo mmoja kwenye NBC Premier League. Tumepoteza dhidi ya Azam FC ambaye huwa sisi tunawapiga na wao huwa wanatupiga. Yaani sio jambo geni kufungwa na Azam. Lakini kufungwa na kitimu ambaye kipo mkiani kwa timu kubwa ni aibu na tukio la kustajabisha. Pamoja kufungwa inawezekana, lakini je, unafungwa kwenye mazingira gani? Ukiangalia michezo mingi tumetoa sare na vitimu vidogo vidogo, lakini hatuweza kufungwa na hivyo vitimu. Lakini wenzetu mbona wamekaza kwa wakubwa wenzao, wameenda kukata siri kule na watoto kabisa ambao hawajafikiria kama wanaweza kupoteza mchezo. Sio Simba Sports, sio shida zetu. Sio shida zetu kabisa. Yaani mtoto mdogo unakuta anapiga hat-trick eti. Eti hat-trick kwa mkongwe haijawahi kutokea. Hat-trick alipiga Kibadeni tu kwenye dabi. Mpaka sasa hiyo hat-trick haijalipo. Eti sio kitoto cha underground huko kinacheza Kitayosa FC eti anakuja kuifunga Simba Sports hat-trick. Hisi dharau. Afu kwenye finali. Mambo hayo yalifanywa nyuma mwiko. Waliwachukua watu kwa wamekaa nao wamefunga goli moja mpaka msimu unaisha anaondoka. Na sasa hizi sijui anacheza timu gani. Hajulikani kabisa huyo mchezaji sijui anacheza timu gani. Sasa hivi kisa tukawapiga hat-trick. Na Sopo walimtaka wakamkosa, Azamu akaweka ubavu wa hela wakampeleka pale Chamazi. Lakini walimtaka na yule pia wamchukue. Kwa sababu ndo kanuni yao. Umeona yule mchezaji wa Singida alopiga hat-trick ya kwanza? Yule msimu ujao tayari Jangwani. Zao lao lile. Mchezaji alopiga hat-trick wa Pamba, zao lao lile, msimu ujao Jangwani. Hawa wachezaji wawili utawaona Jangwani ambao wamepiga hat-trick kwenye NBC Premier League. Yaani msimu unaenda ukingoni ndio watu wanaenda kupiga hat-trick. Ndio ujue kwamba ligi ni ngumu. Ligi ya msimu ina ushindani. Sema wenzetu ndio wanapata yale matenga nyasi, wanalainisha lainisha, wanatia grease, wanapata matokeo kirahisi. Lakini umeona kwenye mchezo wao dhidi ya Fountain Gate, Fountain Gate wako kwenye danger zone. Kwa hiyo wanajinasua pale ili wasende kwenye playoff. Na ndio maana walionyesha ushindani kwenye ule mchezo, ila kocha wao ndio akawakandamiza, akawapeleka shimoni. Lakini ule mchezo walikuwa wanapata sare ama kushinda, kwa sababu ukiangalia mchezaji mmoja mahiri sana bwana mdogo, yani ukimwangalia hafanani fanani, lakini ule mchezaji alimsumbua sana Djigui Diarra ile siku. Alimsumbua sana, lakini mwisho wa siku kapigwa mpira kipindi cha pili, kapiga heda ikatoka nje, akaanguka chini, akaonekana akaumia pale pale. Nadhani wazee wakamkamulia ndimu, akamua wamgongeshe aondoke, kwa sababu ule mchezaji ingewezekana akaleta madhara sana kwenye timu yao siku. Dakika ya 3 tu alikuwa anaenda kambani mapema sana, akapiga moja faulo moja kali sana. Kwa naamini binafsi msimu huu watani wangu wana wakati mgumu sana, wana kipindi kigumu sana. Hata uchaguzi wao na uangalia kwa jicho la nane, inawezekana usifanyike kwenye ardhi ya Tanzania. Uchaguzi kwenda kufanyika nje ya ardhi ya Tanzania. Na uona kwa sababu ubingwa una 5% tu za kuwa mabingwa, lakini 85% ziko Simba Sports. Unashangaa anaongoza ligi kwa tofauti ya alama 2, lakini watu wanampa 5%. Kwa nini tumpe 5%? Watu wanaangalia performance yako uwanjani ndio inaenda kukuhukumu. Huwezi kuwa na performance mbovu afu kaenda kuwa bingwa. Ile inaweza ikatokea tu emergency. Lakini msimu huu wana wakati mgumu sana kwenda kutetea mataji yao. Wamelivua kombe la Muungano, watalivua kombe la CRDB, lakini pia tutawavua kombe la NBC Premier League. Na ndio maana tunaomba Azam FC dua zote leo, Azam FC tunakuomba. Tunakuomba sana Azam, tuachie huyo mtu wetu adondoke finali. Tunaitaka lile jumba la dhahabu, tunataka tulione tena. Ataenda? Kwa sababu haijawahi kutokea tukacheza mechi 4 msimu mmoja toka ligi imeanzishwa. Kwa mara ya kwanza msimu tumeshacheza mechi 4. Tunataka uongeze namba, tucheze mechi 5 msimu huu. Sasa anasema yeye Simba muda wote akutana naye anachezana, tunamtaka sasa tukacheze mechi 5 msimu huu. Tujue kwamba aliwezaje kwenda kwenye nyumba nyeupe, aliwendaje kwenda nyumba ya dhahabu. Tunataka tuone tena, na mechi inapigwa neutral ground. Yeye hawezi kuwa nyumbani na mimi siwezi kuwa nyumbani. Tunataka tuone napigwa uwanja gani, na ikiwezekana ipelekwe Pemba. Sawa, ipelekwe Pemba. Mechi ya fainali ya CRDB ipelekwe Pemba. Kama msimu uliopita fainali ilipigwa New Amaan Zanzibar, msimu huu mechi ya fainali ipelekwe Pemba. Sababu uwanja wa Arusha ungekuwa umekamilika, tungepeleka mechi ya Arusha kwenda kuzindua ule uwanja. Lakini uwanja bado uko kwenye marekebisho, haujakamilika, bado unajengwa. Lakini najua uwanja wa Amani, uwanja wa kule Pemba kule Gombani umeshakamilika. Tupelekwe Pemba tukakipige Pemba pale. Fainali ya CRDB kapigwe Pemba, neutral ground hiyo. Tukamkande kule. Kule hakuna nyumba nyeusi wala nyumba ya blue kule. Aingie kwenye pichi tumnyonyoe. Ndio malengo yetu. Kwa tunaomba Bwana Ibenge, tunajua wewe familia. Lakini familia wako wote upeleke Mwanza. Wote familia wako upeleke Mwanza, muachie kama ulivyomwachia New Amaan Zanzibar.
Kwenye kombe la Muungano kadondoka fainali tukamnyonyoa. Tuachie tena adondoke fainali. Afiki huko kwenye dakika 120. Yaani mechi hiyo anapigwa ndani ya dakika 90, 120 afiki. Kama ile ilipigwa kwenye 117, hii afiki 120. Hii ndani ya dakika 90 anakufa. Tunamtaka huyu mtu. Tuachie. Wewe nenda kama nenda nayo Zanzibar. Tunajua familia. Ile familia yako peleka Zanzibar.
Bwana Mnandi Junior, shukrani sana.
Asante.